Bwana, moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa na watu wengi sasa hivi ni kwamba Nandy ameshindwa kumanage au kumzingatia msanii wake. Hapa namzungumzia Yammy ambaye alimsign na alimtambulisha kwenye record label yake ya The African Princess. Ni kama miaka miwili hivi sasa hivi, kama nitakuwa sikosei, wananzengo mutanirekebisha vizuri, since Yammy ameungana na Nandy na kufanya kazi ya muziki kwa pamoja. So historia imeanza kitambo kidogo na watu wamekuwa wakizungumzia, na sababu haifahamiki ni kwa nini Nandy anashindwa kumzingatia Yammy kwenye muziki wake. Mnakumbuka mwaka jana kuna story ambazo zilikuwa zinasemekana. Hopefully ni mwaka jana, basi kama sio mwaka jana ni mwaka huu mwanzoni, Yammy ilikuwa anasemekana anaondoka kwenye record label ya The African Princess, na ilikuwa inasemekana kuna bifu na vitu kama hivyo, na baadaye walikuja kuonekana wameombana radhi labda, au watu walikuwa wanazusha na vitu kama hivyo, lakini ni story ambazo zilikuwa zinasemekana na zilienda viral sana kwamba Yammy na Nandy hawako sawa, kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yao. So sasa hivi kuna post ambayo Nandy alikuja kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alizungumzia ngoma yake mpya ya Da ambayo amefanya remix. So kwenye comment aliandika anataka kuileta singeli remix ya Da kwa sababu amefanya remix nyingi sana. So kwenye hiyo sehemu ya comment watu wengi walicomment, miongoni mwa hao watu Yammy alikuja kuandika hapana bosi, imetosha sasa hivi geukia upande wangu. Hii inaonyesha kabisa kwamba Nandy amefikia ile hatua ambayo hazingatii kabisa muziki wa Yammy. That is why Yammy ameamua kuandika hiko kitu kwenye sehemu ya comment na kusema kwamba ageukie upande wake. So hii comment ambayo aliandika Yammy ilipata replies kama 86 hivi. Watu wengi walikuja kureply kwa kitu ambacho amekiandika na kumtaka Nandy amzingatie Yammy kwenye muziki wake, si ndio? So ukiachana na iko kitu ambacho kilitokea wiki chache nyuma, Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost hii video ambayo inaonyesha kama ni tease ya ngoma yake mpya nyingine ambayo anataka kuiachia. So baada ya kupost hii video, of course, watu pia wamekuja kuandika na kucomment ni kwa nini anafanya hivyo, na hapo inaonekana anatoa ngoma nyingine tena, yani anatoa ngoma nyingine baada ya kumpa nafasi msanii wake atoe ngoma nyingine ili aweze kufanya vizuri kwenye mziki wake. So hiki pia kitu kimezungumziwa sana na watu wengi, na nimeona kuna watu wameandika pia, Yammy yuko wapi? Kwa nini haumzingatii Yammy? Unatoa tu ngoma zako mwenyewe. So hizi story zimeendelea kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, ukizingatia anahitaji support ya Nandy ili aweze kufika mbali. So ukiangalia sehemu ya replies, kama uliandika mnakatisha tamaa mabosi zenu, kama hamjui kucomment bora muwe mna like tu. Kauli yako moja utani inaweza kuharibu mipango ya miaka 10. Mwingine akaja kuandika msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, Yammy akamwekea vimoji vya makopa. Mwandiko wa Nandy huu, ngoja bosi achukie akufute kazi. Mwingine akaja kuandika da, amekusahau. Safi kabisa, hata sio serious kihivyo unavyodhani, ukuta hata ni kiki ya nyimbo mpya. Punguzeni ushauri kwenye maisha ya watu jamani. Kweli. Mwingine kuandika mimi nikajua ina milioni 3 viewers. Bado wanahitaji kujua kama bado ni ngoma yake au ngoma ya nani. Eti black man don't cheat. Mwingine akaja kuandika kama umpende Yammy basi na wewe pita kule, inatosha uwe naye. Mwingine akaja kuandika dada wasamee tu, inawauma sana, nyimbo kali. Mwingine akaja andika tunataka nyingine, usimpe kolabo, ngoja tuone kuwa kama yeye ni mwanamke wa shoka anaweza fanya makubwa, hapo atapata heshima yake, atakuwa miongoni mwa wasanii wakubwa na ataheshimika. Aliandika hivyo. So replies zilikuwa nyingi sana na watu waliandika vitu vingi kuhusiana na kitu ambacho Nandy alikifanya. So baada ya kuona hii video ambayo inaonekana kama Nandy anataka kutoa ngoma mpya, ni watu wameanza kuzungumza na kuona kwamba mbona kama vitu vinakuwa vingi hivi, afu kama kuna Vitu ambavyo Yammy hazingatiwi kwenye muziki wake. Ukipita kwenye page ya Instagram ya Yammy utaona hakuna project nyingine mpya ambayo labda inaandaliwa au kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa kuifanya au kufanyika, ukizingatia sasa hivi umefika mwezi mwingine kabisa, yani tumetoka mwezi wa Ramadhani na tumeingia kwenye mwezi mwingine. So watu pia ili swala wanazungumzia kuna kitu gani behind kati ya Yammy pamoja na Nandy, kwa sababu ni watu ambao wanatakiwa kusapotiana. Yani Nandy anatakiwa kumsapoti Yammy ili aende kwenye muziki wake. Lakini pia Marioo alimposti Yammy akiimba nyimbo yake mpya na akaandika, Yammy anaimba sana huu mwaka na sijapanga kufanya korabo, lakini hapa nitampa Yammy kwa sababu anaimba vizuri sana. Na hivi ndivyo ambavyo Yammy alikuwa anaimba.
Oi Cinderella, usinipande kichwani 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 malololo.
So hivyo ndivyo ambavyo Yammy alikuwa anaimba. Kwenye comment Yammy akaja kuandika I can't wait bro. So huku chini tukaona Nandy na yeye kaandika kama upepo, means anataka kukazia iko kitu ambacho Marioo amekizungumzia. So unaweza ukaona hapo mwingine akaja kujiandika kujikomentisha akipostiwa na wengine, ila wewe kumsapoti msanii wako huwezi, unatoa minyimbo yako, yeye hata hawamkumbuki, muone kwanza. Sasa bila Nandy ungemjua. Mwingine akaandika uwe una la sio bure, basi msapoti kama vipi. Mwingine akaandika ulikuwa humjibu bila Nandy, ila Nandy mwenyewe alimuona humu humu mtandaoni. Akaja kuandika msapoti wewe basi hilo povu kafutilie. Mwingine akaandika shwa. So kuna vitu ambavyo vinaonekana vinaendelea sasa hivi. Kuna mashabiki ambao wanasema Nandy hamsapoti Yammy, lakini kuna ambao wanasema Nandy anamsapoti Yammy. Bila Nandy tusingemuona Yammy amefika hapo leo hii ambapo amefika. So wewe unadhani kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili? Ni kweli Nandy hatoi sapoti kwa Yammy? Kuna vitu ambavyo anavikwamisha na ndio maana Yammy haendi, hafiki mbali, au Nandy ana project zake kubwa ambazo ameziandaa na ni swala la muda tu, tusubirie ni vitu gani ambavyo atavifanya kwa msanii wake ili aweze kwenda mbali zaidi. Let me know uweze kuniandikia, kwa sababu comments zimekuwa ni nyingi, watu wengi wamekuwa wakizungumzia hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Mwezi wa Ramadhani umepita, hatuoni project yoyote ya Yammy ikifanyika. Tunaona Nandy pia ndiye ndo anataka kutoa ngoma nyingine tena tarehe 26, it means siku tatu hapo mbele. Let me know on comment section uweze kuniandikia, and make sure una subscribe, una turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Ewe ni mdau, endelea kucomment, endelea kusubscribe, endelea kulike, kwa sababu story nyingi kama hizi zinakufikia wewe mdau wa The Third TV. Mpaka mwingine tena, bye bye.